Palipo wazee hapaharibiki jambo, na hilo ndilo ambalo tunalitafuta siku ya leo kama jamii yetu, kutaka kujua mengi kutoka kwa wazee wenye hekima. Maanake ukiona kichwa chenye mvi, huyu mtu kajaliwa wingi wa maisha na kuishi kwingi kuona mengi. Ukitaka kujua mengi, tafuta hao wenye vichwa vyeupe, kwani mzee aliyeketi anaona mbali kuliko kijana aliyesimama. Basi tumekuja kujua yale wanayoyaona hawa wazee wanapokuwa wameketi. Ni vizuri na ni muhimu na ni kawaida, unapopata mwana lazima umpe jina bwana. Huwezi kuwa na mtoto pasina kumpa jina. Ila je, unapompa mwanao jina ni yepi ya kuzingatia, hususan katika maisha ambayo tunaishi kwa sasa? Lakini ushajiuliza lile jina ambalo wewe umepewa, mbona ulipewa? Kwa nini? Kwa misingi gani? Na je, walifurahia ama kwa sababu tu ulipewa na wazazi wako basi na wewe wasema mimi naitwa Ena, manake hivyo ndivyo wazazi wangu walinipa hilo jina Enaeli. Haya basi, ungana pamoja nami ndani ya jamii yetu siku ya leo tujue mengi kuhusiana na majina na maana yake kutokana pia na tamaduni na jamii mbalimbali. Moja kwa moja naungana na mtumishi Reverend Hudson.
Mimi ninatoka katika jamii ya Waluhya, ile ambayo ni kundi katika Uluyani. Tunaye zile vikundi vya kabila. Waluhya ni general, yani ni kwa ujumla, na lakini katikati ya Waluhya kuna wale wanaitwa Wamaragoli, kuna wale wanaitwa Wabukusu, Wakabarasi, Wamarachi na Watiriki. Basi mimi ninatoka katika jamii ya Waluhya ambao wanaitwa Wamaragoli.
Wamaragoli wenyewe kula sema vuche.
Ndio hivyo.
Ehe, na basi moja kwa moja tukiangalia kama vile umeniambia unaitwa Hudson, jina la pili gani lile?
Jina la pili ni Nyando.
Nyando. Mbona ulipewa hili jina la Nyando?
Well, jina Nyando ni jina la baba yangu haswa. Wakati lile jina nilipozaliwa nilipewa jina Hudson, na katika tamaduni yetu watu huitwa kulingana na wale waliokuwepo. Sasa jina ambalo hili ni la baba, lakini langu haswa ninaitwa Mutsami.
Mutsami.
Mutsami ni jina la babu yangu.
Ehe. Aha.
Yeah.
Oh, kwa hiyo wewe uliitwa jina la babu yako.
Aha. La babu yangu.
Oh, kwa hiyo jamii yenu ya Maragoli wanampa mtoto jina kwa wale watu wa zamani.
Ya, wanaye hiyo tamaduni, mtoto hutajwa jina la babu. So mimi nilitajwa hilo jina, na lakini jina Hudson kwa sababu mara nyingi ninapojaribu kufikiria mbona nilipewa jina Hudson, kwa sababu la kizungu, na si kujua mbona wazazi wangu waliamua kunipa hilo jina.
La kizungu kwanza.
Lakini baadaye kwa sababu wazazi wangu walikuwa washiriki wa kanisa la Jeshi la Wokovu, na nafikiria kwa njia fulani walikuwa na fununu kuhusu huyu mhubiri aliyefanya kazi ya umishonari kule Uchina kwa jina Hudson. Na si ajabu wakati mwingine nikitembea katika nchi za magharibi haswa, mara nitajapo tu hilo jina wanasema okay, tunamuona Hudson Taylor wa kutoka Afrika. So sijui walifikiaje wakanipa hilo jina.
Na ile imefanya hata wewe leo ni mtumishi, pengine ni kutoka na hilo jina, labda yule ambaye alikuita alikuwa mtumishi, labda na hiyo tabia ikakufuata.
Naona kuna uwezekano na nakubaliana na wewe, majina watu hawatajwi tu kwa sababu kama kwa mfano niseme kwa hilo Uluyani, watu hupenda kutaja watu majina. Kama kwa mfano mtu akiwa shujaa anapewa jina kulingana na ushujaa wa huyo mtu.
Jina ya mtoto kuzaliwa anapewa jina kama kijana anapewa jina ya baba yake. Kama ni msichana anapewa jina ya shosho, kama ya shosho yangu. Sasa anaenda namna hiyo.
Kwa hiyo kama ni mtoto mvulana anapewa jina ya baba yake ama babu yake.
Ya baba yake, ya kakuya, ya kuka.
Oh, guka yake. Kwa hiyo hiyo tu ndo, na kama unajua kama ni mtoto wa kwanza atapewa jina ya babu yake.
Yes.
Kama ni mtoto wa kwanza wa kike atapewa jina ya shosho yake. Na kama akiwa kama ni msichana.
Kama ni msichana anapewa jina ya shosho.
Ehe.
Kama ni kijana anapewa jina ya mzee.
Ehe. Na akizaliwa wa pili awe tena mvulana atapata jina la yule guka, la yule babu yake. Inakuwa vipi?
Kama amezaliwa mchana Anapea jina ya mchana. Kama anazaliwa usiku anapea hiyo jina. Kama anazaliwa wakati ananyesha anapea hiyo jina.
Na hebu nipatie jina moja ambalo linaonyesha kwamba huyu mtoto alizaliwa mchana. Ataitwa nani?
Anaitwa Ledama.
Hiyo amezaliwa mchana.
Ledama.
Na kama amezaliwa usiku?
Kama amezaliwa usiku Letepa. Yes.
Tukianza, jina lako naitwa nani?
Naramat.
Inamaanisha nini Naramat?
Naramat ni mtu ana manage boma na manage kama kondoo ya mzee, ng'ombe. Sasa ni hiyo jina yangu imetokea hapo.
Umesema kumanage kondoo ya mzee na boma. Kumaanisha kwamba hili ni jina ambalo ulipewa baada ya wewe kuolewa.
Hiyo jina yangu ni ya mzee. Vile tu niliolewa nikapatiwa hiyo jina.
Na wewe kwenye boma ambao umeolewa mko wake wangapi?
Watatu.
Watatu. Wewe ni mke wangapi?
Mimi ni wa kwanza.
Wewe ni wa kwanza ukaitwa Naramat. Na wa pili akaitwa nani?
Norenjai.
Hiyo inamaanisha nini?
Hiyo ni jina tu ya hiyo Norenjai ni kama ya rika. Kuna wazee, hii wazee wetu wanaitwa Renjai, napatiwa hiyo jina. Hiyo jina ni ya wazee, ni ya rika.
Na yule mdogo wa tatu akaitwa nani?
Sasa hiyo inaitwa Karsis. Sasa
Karsis.
Hiyo jina yake ni wa mali, apate mali mingi.
Huyu apate mali mingi, afu wewe ndo una manage. Kwa sababu sema Naramat, wewe ndo unasimamia hiyo mali yote ya mzee. Na kama hiyo ulipewa baada ya wewe kuolewa, na kabla hujaolewa unaitwa jina, ulikuwa unaitwa nani na jina ambalo ulipewa na wazazi wako?
Mimi nilikuwa naitwa Magdalene.
Magdalene. Walikuita jina la Kikristo? Hawakuita jina la Kimasai?
Hapana, aliniita hiyo jina.
Ala. Haukuwa kabisa jina la Kimasai? Na sasa nikuulize, kama wewe uliitwa uko na hiyo maana kwamba wewe una manage mali ya mzee na watoto wako, je, ulihusika vipi kuwapa watoto wako majina?
Ati ulifanya?
Ulihusishwa vipi? Mzee alikuhusishaje ile kushirikisha, unasema na mama fulani Naramat tumepata mtoto, tumuite nani? Ama yeye mwenyewe mzee ndo aliamua kwamba tumuite fulani?
Hapana, sisi ukizaa, ukipata mtoto ni mama tu inampatia jina. Mama tu inafikiria ni mama gani imekaa sana miaka mingi, imekuwa shosho, unampatia jina yake. Kama shosho yako amezaa baba yako, amekaa miaka mingi, unampatia hiyo jina. Kama ni shosho ya amezaa mama yako, unampatia hiyo jina. Sasa sisi tunafanyanga hivyo.
Kwa ni kazi ya mama kupeana hiyo majina.
Hiyo ni kazi ya mama. Lakini ukishapata jina ya mtoto, kuna siku tutampatia, tunaita watu wa boma, tunaweka pombe, tunachinja kondoo, tunakuja tunanyoa mtoto, alafu napatiwa hiyo jina. Na ni wazee saa hiyo ndio atakuja kumpatia, unamwambia inaitwa fulani, anapatia hii jina.
Kwa ni kama mnafanya kimila fulani. Huwezi amua tu umpatie bila kufanya hiyo umesema kuweka pombe, kuchinja na kuita wazee. Siwezi muita tu si mtoto ni wangu. Wakikuja niseme tu mimi nimemuita Naramat bila wao kuambia muiteni hii.
Najua hata sisi tukiolewa mpaka uwekwe hiyo pombe, saa ile unapatiwa hiyo jina, saa hiyo watu wazee wanakunywa pombe na ni wa rika ya hiyo mzee ndiye anakupatia hiyo jina. Sasa inafanywanga hata mtoto hivyo hivyo.
Na usipofuata hizo sheria zote za kitamaduni utafanya nini?
Siku hizi sasa ni ya kanisa, najua sasa siku hizi ni ya maendeleo, unampatia tu mtoto jina. Lakini Kimasai kitambo mpaka uweke hiyo pombe na uite watu. Sasa boma na wazee anakuja anampatia mtoto jina.
Na wale wa rika lako wa mama wenzako unawaalika pia?
Tunaalika wamama kwanza sana sana washosho. Wale wanakuja wanakunywa hiyo pombe, tunaita hii masiangiki, wanakula chakula. Sasa watu wote anafurahia hii jina.
Kwa hiyo inakuwa ni sherehe kubwa.
Anakuwa sherehe kubwa.
Na kama ukizaa watoto 10, unajua umesema mnajua Mungu amewabariki mnapatanga watoto wengi. Kila mtoto utamfanyia sherehe.
Kila mtoto tutafanyia hiyo sherehe. Kila mtoto.
Lazima afanyie sherehe.
Lazima ifanyiwe hiyo sherehe.
Mtoto kusaliwa. Mtoto wa kwanza kusaliwa lazima utoe mbuzi moja ichinjwe pale nje, iletwe nyama yote ikuliwe. Kuna siku ya sherehe baadaye.
Ya kunyolewa, kutolewa hizo nywele ya tumbo. Siku hiyo ndio utakuja kumpatia jina. Na unatafuta mzee tajiri, uende upatie jina ya huyo mzee kwa sababu alikuwa mzee mzuri. Ama kama ni msichana unafanya hivyo, shosho mzee wa familia yoyote unaweza taja jina ya huyo kwa sababu alikuwa mtu mzuri kwake. Unampatia jina hivyo.
Na huyu mzee tajiri ni mzee ambaye ni wa yoyote yule jamii ambayo unampenda, ama lazima awe ni mzee wa damu yako, wa ukoo wako?
Mzee yoyote wa familia fulani, bora tu useme ni mtoto wangu, muende mpatie jina ya ule mzee fulani, ndio alikuwa mtu mzuri kwake, hana mabaya yoyote. Kwa sababu kuna wazee unaona mzee hata kutoka kwa boma yake kwenda boma nyingine ni ngumu sana, ama kukasirikia watu, hawezi patia mtoto jina ya huyo mzee. Lakini mzee, kuna mzee anaitwa kwa hii boma ile ile, hakuna mtu hataki kumuita akuje kwake. Unataja mtoto wako kulingana na jina ya huyo mzee.
Kwa hiyo kwenye jamii ya Maasai ni vizuri sana kuangalia tabia ya mtu. Akiwa ni mtu mwenye tabia nzuri, watoto wengi wa hiyo jamii wataitwa jina la huyo mzee.
Sana, ndio.
Na ni kwa nini basi mnaangalia hivyo ama mnazingatia hiyo?
Penye tulilelewa hivyo, tulisaliwa tukifanywa hivyo, hata sisi tukafuata penye baba zetu walikuwa wanafanya.
Kumaanisha kwamba jamii ya Maasai ni jamii ambayo inazingatia sana maadili ya mtu binafsi. Ni jinsi gani ambavyo jamii inakuchukua. Ukiwa kwamba ni mtu mwenye maadili bora na ni mtu ambaye ni mfano mzuri wa kuigwa, utaitwa na wanakijiji wote. Kila anayezaa mtoto wake nataka aitwe jina la fulani. Kila anayezaa mtoto ni hivyo, sivyo?
Inalingana, kwa sababu kwa familia kama hii huwezi taja mtoto kupatia jina moja watoto wawili wa boma moja. Lakini boma hiyo nyingine wataenda waite. Unajua tunaendanga na maboma na majina. Kuna saizi kuna boma yesi, kuna kijana haezi oa msichana wa hii boma. Kuna mwenye haezi oa ya boma yangu. Inaenda hivyo. Na inaenda mtoto kusaliwa. Unasema huwezi taja mtoto wa bibi wako wa pili utaje jina ya ule mwingine, huwezi patia. Tena yes, ndio
Kwa hiyo lazima utafute mzee mwingine mwenye tabia nzuri, umpe jina la yule mwingine. Na kama ni msichana utafute la shosho mzee.
hivyo inaenda hivyo.
Na yule ambaye anaitwa hiyo jina basi mnampa zawadi gani? Ama tu mnamwambia tu tumekuita jina lako kwenye boma letu na inakuwa hivyo.
Mzee
Yule ambaye sasa yule mzee mwenyewe mwenye jina.
hakuna zawadi yoyote. Mzee anaenda anasikia, hata anasikia tu mtoto akiitwa jina lake, yeye anastuka kuangalia, mtoto ni jina langu, hata yeye anashangaa.
Hata anashangaa. Usiende mbali, tunarejea muda usio mrefu.